Wetu Nicky Gitonga akitueleza masaibu ya wakulima wa zao la Bixa.
Asante sana Babu, na kupata moja kwa moja kutoka kwa kiwanda cha Mrangi ama tutaita cha Kenya Bixa, ambapo nyuma yangu kama unavyoona katika picha zetu ni baadhi ya wale wakulima ambao wameweza kukongamana hapa katika kampuni hii ya Kenya Bixa ili kuona kwamba wanaingia katika mkataba wa maelewano na kampuni hii pamoja na benki ya KCB ili kuona kwamba hichi kilimo cha Bixa kinaweza kuimarika katika kaunti ya Kwale na taifa kwa jumla, kwani tunafahamu kwamba katika miaka 90 kilimo hiki kiliweza kufifia. Na pengine pia kuweza kuwakumbusha watazamaji wetu ni kwamba hata mbunge wa eneo hili Kasim Tandaza tayari ameandaa mswada wa kuona kwamba kilimo hiki kinaweza kufufuliwa ili wenyeji katika eneo hili waweze kupata natija na faida kutokamana na kilimo cha Bixa ambao sana sana tunaita kwamba ni mrangi ambao unatumika katika kuweka rangi baadhi ya vyakula hapa nchini. Na kwa sasa najiunga tu na mkurugenzi wa kiwanda hiki atueleze, je, ni yapi yanayojiri katika hafla hii na ni tofauti vipi baada ya wakulima kupewa mikopo? Je, kilimo hiki kitaweza kuimarika au la? Pengine tu kwa kifupi tu, hii leo mnafanya nini na utueleze, je, umuhimu wa dhifa hii?
Kwanza ni jina langu ni David Kisak, General Manager Kenya Bixa, na leo hii tuko na mkutano mzuri ambaye tumekutana na Kenya Commercial Bank ambaye tunashirikiana katika brand wa Mobigro ambaye kazi yake ni kusaidia wakulima ili wa join sisi tuwe partnership ili tuweze kusaidia wakulima kufanya ukulima mzuri, ukulima biashara, kutumia teknolojia mpya ili tuweze kuenda kwa wakulima moja kwa moja. Na katika mradi huo tunaona kwamba tumepata partner mzuri kwa sababu kila siku sisi tumekuwa tukifanya extension services, tunaenda training pamoja na maofisa wa agriculture pia, lakini tukipata company kama Kenya Commercial Bank kujoin sisi kuelimisha wakulima, kuweza kupatia teknolojia mpya.
Sasa pengine ni wakulima ngapi watanufaika na huu mradi?
Wakulima zaidi ya 6,000 watanufaika kwa sababu tunaendelea na registration na watapata mafunzo na pia services ya finance.
Wacha tuongee na mkuu wa Kenya Commercial Bank. Haya, mtawapatia pesa ngapi hawa? Ni mikopo ama itakuwa ni grant? Ni nini mtakuwa mnapatia haswa?
Tutawapea mikopo midogo midogo ambayo wanahitaji kufanya ukulima wao ili kupata zile inputs na kujisaidia katika maisha yao pia.
Na ni pengine ni pesa ngapi itakuwa mnawapatia?
Itakuwa inategemea production ile ambayo wanafanya. Wakileta mauzo yao production kwa Kenya Bixa, tunaangalia value ya hiyo mauzo, alafu tunawapatia loans ambazo wataweza kurepay kwa mwezi mmoja ama mwezi miwili.
Asante. Babu, umesikia kwamba sasa wakulima katika ama wakulima wa Bixa katika kaunti ya Kwale sasa watapata afueni baada ya kuanza kupewa mikopo ya shilingi 100,000, ambao tukiamini kwamba ni zaidi ya wakulima 6,000 ambao watanufaika na mradi huo, tukitarajia kwamba kilimo hicho kitaweza kuimarika na angalau pia wakazi wa Kwale waweze kupata faida kuu kutokamana na kilimo hicho. Tuangalia tu kujuza ni yapi yanaendelea katika kaunti ya Kwale. Kutoka kwangu Nicky Gitonga, sina la ziada, kwako studio.